Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa ashabihi ulil majdi wal karamat. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotupa ya afya na uzima na kuweza kukutana tena katika kipindi chetu kingine hiki cha tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir. Ndugu zangu katika imani, kwa neema zake leo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunajifunza sura nyingine mpya ambayo sura hii inaitwa Suratul Inshiqaq. Inaitwa Suratul Inshiqaq. Inshiqaq maana sura ya mpasuko. Suratul Inshiqaq, sura ya mpasuko. Leo pia tutajifunza sura hii, na ni sura ambayo imebeba ujumbe mzito wa siku ya Kiyama na umebeba matukio makubwa yatakayotokea siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana lengo la kutueleza na kutuelimisha na kutukumbusha ili tuweze kujiandaa na siku hiyo, kwani sio siku nyepesi. Wapenzi watazamaji, tupate kwanza mapumziko mafupi ili tuweze kusikiliza sura hii ikisomwa na aya ambazo tutakazokuja kuzizungumzia leo inshallah. Tutasema usiondoke kwenye televisheni yako, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi, na tunamkaribisha Sheikh aweze kutusomea hizi aya kisha turudi tena tuendelee biidhnillah. Faliyatafadhal mashkuran. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena baada ya kusikiliza kisomo cha sura yetu hii ambayo tutakayoitafsiri leo inshallah. Moja kwa moja tuingie katika sura hii. Sura hii inaitwa Suratul Inshiqaq. Ni sura ambayo imeteremka Makka na imekuja kukumbusha pia hali halisi itakavyokuwa siku ya Kiyama na jinsi watu watakavyohesabiwa na watu watakavyoingizwa katika Jahannam na wengine kuingizwa katika moto. Lakini pia katika hii sura, ndugu zangu katika imani, imekuja kueleza ni jinsi gani viumbe vitakapomnyenyekea Mwenyezi Mungu baada ya kutoa amri ya kwamba viwe kama anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya sura hii, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu kaanza na kiapo pale aliposema idha samaa unshaqqat. Mwenyezi Mungu anaapa pindi mbingu itakavyopasuka pasuka ili malaika wapite. Mbingu itapasuka hii na mbingu itaondolewa ili malaika wapite, na hii itakuwa ni siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa adhnat li rabbiha wa huqqat, ay wastamaat li rabbiha, na mbingu hizi zitasikiliza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala munqada, ambazo amri hizo Mwenyezi Mungu atatoa amri kwamba mbingu zipasuke na ili malaika wapite, na zitasikiliza hiyo amri na zitatii. Wa huqqa laha dhalika, na zinastahiki kutii amri hiyo. Na hii, ndugu yangu katika imani, inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri yake anapoitoa basi inakuwa ni kun, kisha fayakun, inakuwa. Kwa Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataiamrisha mbingu na hapo hapo mbingu itatii na itatii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na kisha wa adhinat rabbiha wa huqqat, yani na itatekeleza na kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inastahiki mbingu hiyo kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha al-ardu muddat, kisha Mwenyezi Mungu akasema wa idha al-ardu muddat, ay maddaha Allahu kama yamuddu al-aidi, na kisha Mwenyezi Mungu anasema na pindi ardhi itakaponyoshwa kama yamuddu aidi, kama yamuddu al-adimi, kama yumaddu al-adim. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa mbingu pindi itakapokunjuliwa mbingu pindi itakapokunjuliwa. Kisha akasema Mwenyezi Mungu wa alqat ma fiha wa takhallat, kisha ile mbingu ikatema vile ambavyo vilivyomo katika, kisha ile ardhi ikatema vile ambavyo vilivyomo katika, vilivyomo ndani yake miongoni mwa watu ambao waliozikwa, ai wa alqat ma fiha min alkunuz, miongoni mwa, na ikatema vile ambavyo vilivyomo ndani ya ardhi miongoni mwa hazina mbalimbali, wal amwati, na watu waliokufa, watakhallat anhum, na kisha ile ardhi itaachana navyo, yani itakuwa haina kitu tena kilichomo chini ya ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa adhnat li rabbiha wa huqqat, na ile ardhi itatii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo itakayoamrishwa na Mwenyezi Mungu ya kutoa vyote ambavyo vilivyomo katika tumbo lake. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja hali itakavyokuwa siku ya Kiyama kutokana na mbingu na ardhi na kutolewa vilivyomo, Mwenyezi Mungu akamkumbusha mwanadamu akamwambia ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu. Hapa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai maana yake ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka amilun, hakika wewe ni mwenye kufanya. Innaka kadihun, ai hakika wewe ni mwenye kutenda na mwenye kufanya. Imma khairan, imma kufanya kheri, wa imma sharran, na imma kufanya matendo ambayo sio ya kheri, yani matendo ambayo ni shari. Famulaqihi yauma alqiyama, hayo unayoyafanya utakutana nayo siku ya Kiyama. Liyujazika Allahu alaihi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipa kwa hayo matendo ambayo uliyoyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkumbusha mwanadamu awe makini, awe mwangalifu katika haya maisha yake ya duniani, kwamba haya anayoyafanya ya kheri atakutana nayo na haya anayoyafanya ya shari pia atakutana nayo. La mahala, yani hamna namna, yani utakachokifanya hiki siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa, atakuhifadhia na utakipata kikiwa kimetimia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akasema famulaqihi fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Ai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man utiya sahifata a'malihi biyadihi al-yumna, yule atakayepewa lile kurasa la matendo yake kwa mkono wake wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, kwamba mtu huyo atahesabiwa hesabu iliyokuwa nyepesi, hesabu iliyokuwa nyepesi. Yule atakayepewa mkono wake kwa mkono wake wa kulia, basi atahesabiwa hesabu nyepesi. Katika hii aya kulikuwa kuna mazungumzo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, man nuqisha udhiba, man nuqisha udhiba. Siku ya Kiyama yule atakayeulizwa hapa, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi, ataadhibiwa. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu si anasema kwamba fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ataadhibiwa vipi na wakati Mwenyezi Mungu huku kasema kwamba yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, hakika mtu huyo atahesabiwa hesabu nyepesi.
Huku sasa anaadhibiwa kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhalika fil ard, kwamba huo msamaha utakuwa ni katika kuweka wazi yale matendo yale. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe kwa mujarradi tu ya kuona yale madhambi yake moja kwa moja bila kuhesabiwa. Na hii hapa, na hii manuqisha udhiba ni fil hisabin, ni wakati wa kuhesabiwa. Ukiulizwa hii mbona ulifanya hivi, hii wakati wa hesabu. Kwa hiyo mtukufu Muislamu, kuna hali mbili. Kuna hali ya ardhul a'mal, yani watu kuona matendo mema, yani yale matendo ambayo uliyofanya, ile daftari lako Mwenyezi Mungu kabla hajahesabu, kuna watu watatoa misamaha tu bila kuhesabiwa. Na baada ya hapo kutakuwa kuna hatua ya kuhesabiwa. Katika kuhesabiwa sasa, ukifanyiwa munakasha, ukiulizwa maswali katika kitabu chako, basi ujue wewe ni katika watu watakaoadhibiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mama yetu Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa majibu hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi mtu huyo atahesabiwa hisabu nyepesi. Ai maana yake fasawfa yuhasibuhu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhesabia hisaban sahla, hesabu nyepesi. Yu'ridu alayhi amalahu duna muakhadhatun bihi, Mwenyezi Mungu ataangalia zile kazi, zile ibada zake na makosa yake kama atakuwa ni machache taban, na kisha hata ya hesabu, kisha atampa kitabu chake na kusamehe. Kwa hiyo huyu atakayepewa mkono wake kitabu chake wakati na mkono wa kulia atahesabiwa hesabu nyepesi. Asema wayanqalibu ila ahlihi masruran, wayanqalibu ila ahlihi masruran, na atarejea kwa watu wake akiwa na furaha. Hapa akiwa na furaha, ai wayarjiu ila ahlihi masruran, na atarudi pale ambapo alipokuwa yupo kabla hajapewa kile kitabu akiwa na furaha. Katika aya zingine zinaeleza wakati anarudi atakuwa anawaambia, jamani, angalieni kitabu changu, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, na vitu vingine. Yani atakuwa na furaha na anataka kila mmoja asome kile kitabu chake. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ay wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake au kwa mkono wake wa kushoto, bishimalihi, ay bishimali, na mkono wake wa kushoto, min waraa dhahrihi, nyuma yake, fasaufa yad'u thubura, mtu huyo kwa maangamio atakuwa fasaufa yad'u thubura, atakiita kifo, yani ataomba afe. Yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto au nyuma ya mgongo wake, basi ataomba kufa mtu huyo. Wayasla sa'iran, lakini yale maombi yake ya kifo hayatamsaidia chochote, manake baada ya kufufuliwa tena hamna kufa, ima ni adhabu au ni pepo. Kwa hiyo baada ya kuwa ataomba maangamio, ataomba afe, Mwenyezi Mungu wala hatamfisha, wala kifo chenyewe kitakuwa tena hamna. Kwa hiyo wayasla sa'iran, mtu huyo ataingia, atafikia katika moto wa Jahannam. Innahu kana fi ahlihi masruran, kwa sababu mtu huyo wakati anaishi duniani katika maisha yake ya dunia alikuwa na familia yake anafurahi, hamna swala la ibada, hamna swala la taa, hamna chochote. Yeye kazi yake dunia, dunia na yeye. Kwa hiyo alikuwa na furaha sana katika na familia yake. Innahu kana fi ahlihi masruran, kika mtu huyo alikuwa katika familia yake ana furaha, hana mpango kabisa na ibada. Innahu dhanna an lan yahur, innahu dhanna an lan yahur, ai manake kwamba ai innahu dhanna, hakika mtu huyo alidhani annahu, ya kwamba lan yarjia ila alhayati ba'da mautihi, hatarejea kuishi upya, hatarejea kuwa hai tena baada ya yeye kufa. Alikuwa anajua kwamba mtu kisha kufa ndio basi, ukifa ndio basi. Hapana ndugu yangu katika imani, nikukumbushe tu, ukifa unaenda kaburini, unakuwa hai kaburini, unaadhibiwa au unaneemeka na neema za kaburini. Yanaitwa hayatun barzakhiyan, maisha ya kibarzakhi katika kaburi. Kwa hiyo kuna watu wananeemeka kaburini na kuna watu wanaadhibiwa kaburini. Baada ya hapo kuna kufufuliwa sasa. Kufufuliwa tena ni maisha mengine mapya, tena maisha mabaya ambayo Hufi tena, huumwi, ufanye nini? Ima uingie baada ya kufufuliwa katika pepo, uneemeka na neema za peponi, au uingie katika jahannam ukaadhibiwa na neema za motoni, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo huyu mtu innahu dhanna an lan yahur, mtu huyu alidhani kwamba akifa hawezi kufufuliwa tena. Alidhani kwamba hapa duniani vunja mifupa meno ya kingalipo, kama wanavyojisemea misemo ya watu waovu, watu wa maasi, kwamba kwa muda una kanguvunguvu kako, una visenti senti vyako, vipesa pesa vyako na vinguvu, basi vunja mifupa, zini tu, kunywa pombe, lewa, fanya mambo yako yote, sijui fanya hivi, dhulumu, kuwa tapeli, watapeli watu, mtu muingize mjini, wenyewe anaita muingize mjini tu, hamna neno, kwa kuwa bado upo. Subhanallah, huu ni msemo wa kikafiri, ni msemo wa watu wa maasi. Hapa duniani, ndugu zangu katika imani, hatujaletwa tuwadhulumu watu, hatujaleta tuwaibie watu, hatujaletwa hapa tumwasi Mwenyezi Mungu. Tumeletwa hapa duniani kwa lengo la kufanya ibada ambazo ibada hizi zitakuja kutusaidia kesho akhera. Ndugu yangu katika imani, kama huswali, jitahidi urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya ibada, ndio maisha ambayo uliletwa kwa sababu hiyo. Kama ni mtu wa maasi, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Milango ya tauba iko wazi kwa muda ambao umauti hauja kufikia. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate salama katika maisha yako. Wallahi ndugu zangu katika imani, isije kafikia siku kawa kama huyu ambaye anajuta, alidhani kwamba maisha duniani mtu ukifa ndio basi hamna maisha mengine. Bali ndugu yangu katika imani, baada ya mtu kufa, kuondoka katika hii dunia, kuna maisha ya stage mbili. Kuna maisha ya kaburini na kuna maisha ya kesho akhera baada ya kufufuliwa. Kwa hiyo watu watatolewa makaburini wakiwa wazima, bukheri na afya, bukheri kabisa, wakiwa wa afya. Watu watakaotoka makaburini wakiwa wa afya. Kwa hiyo kama unadhani kwamba ukifa ndio basi, usidhanie hivyo. Angalia, kuna maisha ambayo ni marefu yasiyokuwa na mwisho ya baada ya kufa. Kwa hiyo ukiingia motoni utaishi milele humo, adhabu baada ya adhabu. Ukiingia peponi utaishi milele, neema juu ya neema. Kwa hiyo mwenye akili atumie akili yake katika kuitengeneza akhera yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kusema kwamba huyu mtu alikuwa anadhania kwamba hakuna kufa, Mwenyezi Mungu akasema bala inna rabbahu kana bihi basiran, kwamba hakika Mola wake alikuwa ni mwenye kumuona kila anachokifanya. Allah tabaraka wa taala alikuwa anaona. Bala asema hapa bala la yuraji'annahu Allahu ila alhayati, hakika Mwenyezi Mungu atamrejesha mja baada ya kufa kwenye uhai mwingine. Mwenyezi Mungu atamrejesha mja baada ya kufa kwenye uhai mwingine, kama khalaqahu awwala marra, kama alivyomuumba kwa mara ya kwanza. Inna rabbahu, hakika Mola wake, kana bihalihi basiran, Mwenyezi Mungu kwenye hali yake yote anaiona hali ya yule mja, Mungu anaiona. Kwa hiyo atamrejesha. La yakhfa alayhi min shay'in, hakuna chochote kinachofichikana kwake. Wasayujazihi, na Allah atamlipa ala amalihi, kwa zile ibada zake alizozifanya. Kwa hiyo usijidanganye kwamba unafanya vitu ukiwa mahotelini, unafanya maasi ukiwa sijui wapi, unafanya ushirikina ukiwa kwenye giza la usiku, unafanya ushirikina ukiwa sijui wapi. Yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona. Hakuna kinachofichikana kwa Allah Tabaraka wa Taala. Tena uwe mwangalifu, kwa sababu mikono yako hii unayoitumia katika uovu itatoa ushahidi, miguu yako inayotembea huko itatoa ushahidi, macho yako yanayoona lile tukio yatatoa ushahidi. Usidhani viungo vyako ndio rafiki zako. Viungo vyako hivyo ni wanajeshi, ni askari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hilo tu, ardhi ambayo unayokwenda kuifanyia dhambi juu yake itaongea siku ya Kiyama kwamba ewe Mwenyezi Mungu, huyu mja alifanya mambo yake hapa hapa. Ardhi inasema, mti unasema, jiwe linasema, dongo linasema, majani yanasema. Wewe unajificha wapi sasa? Unajificha wapi? Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bianna rabbaka ish bianna rabbaka auhalaha, siku ambayo ardhi itatoa habari, Itazungumza ardhi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipa amri ya kuzungumza, ameihuisha, kaiambia iseme, na ardhi itasema. Sasa wewe unaenda unajificha, Sheikh, usifanye dhambi bwana, acha huo uchafu, usifanye dhambi, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yote anayona. Innahu bala inna rabbahu, hakika Mola wake kana bihi basira, alikuwa anamuona. Fala uqsimu bishafaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa, tuwakiapa sasa, ai aqsama Allahu, Mwenyezi Mungu ameapa, bilhumra, kwa ule wekundu, allati ambao takunu fil ufuqi, unaokuwa katika mawingu, baada ghurubi shams, baada ya jua kuzama. Allahu akbar. Angalieni mandhari mazuri yanayokuwa jua pindi linapozama katika upande wa magharibi, kunakuwa na wingu jekundu safi zuri linapendeza. Mwenyezi Mungu lile wingu la kwake yeye, yale mazingira kayatengeneza yeye, msidhani ni kwa sababu ya jua. Na ndio maana kwa uzuri wa yale mandhar na maajabu yake, Mwenyezi Mungu aqsama bidhalika almandhar, ameapa kwa yale mandhar ya hali ya uwekundu ambao unaojitokeza baada ya kuzama jua. La ilaha illa Allah. Subhanallah, Qur'ani ni na raha, na laiti kama tungekuwa tunazingatia haya maneno tukafikiria Mungu kafikiria nini kuapia eneo lile. Angalieni magharibi jinsi jua linapozama, upande wa magharibi jua linapozama kuna athari, kuna kama vile alama nyekundu, mazingira, hali, pambo vile zuri. Basi wewe unapoburudika nalo, Mwenyezi Mungu kaliapia kwamba lake. Siku moja nilikuwa naangalia kipindi kimoja, hoteli moja, kwamba wazungu au watalii wanatoka huko wanakotoka wanakuja, liko katika mkoa mmoja wa njia za ziwa ni mikoa ambayo iko katika ziwa Tanganyika kwa mbele nadhani kama sio Allahumma salli ala Muhammad misau, lakini kuna hoteli moja ni kubwa, liko katikati ya maji, liko pembezoni mwa maji. Lakini anasema wazungu wanatoka huko wanalipa mapesa mengi, alafu kuna meli imewekwa, wanapelekwa mpaka kwenye kina kabisa cha ziwa Tanganyika ili waone ile show ya jinsi jua linapozama katika ile milima kule, likizama kuna yale mandhari ambayo yanayojitokeza pale yanakuwa ni mazuri. Sasa watu wanatoka Ulaya, watu wanatoka Amerika, wanakwenda kuangalia ile sehemu. Yani tangu siku ile mimi nilipokuja kuisoma na hii aya nikakumbuka, la, kumbe ni subhanallah, ni Mwenyezi Mungu kaapa ni kitu kizuri. Na mimi nikupe challenge, wakati jua linapozama angalia hiki kitu alichokiapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fala uqsimu bishafaq, Mwenyezi Mungu anaapia kwa mandhar mekundu, mawingu mekundu ambayo yanayokuwa pindi jua linapokuwa limezama. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea, sio tu hilo, walaili wama wasaqa, Mwenyezi Mungu pia kaapia na usiku, ai wa aqsama billaili wama jumia fihi wama wasaqa, na vile vilivyomo katika usiku. Mwenyezi Mungu kaapia pia na usiku na vilivyomo. Ndani ya usiku kuna vitu vingi Waislamu. Ndani ya usiku kuna vitu vingi. Mashetani wengi wanatembea usiku. Na ndio maana katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumekatazwa kuwaachia watoto wetu kutembea usiku. Mashetani wengi wanatembea usiku. Sio tu hilo, mbwa wengi wanatembea usiku. Mbwa wengi wanatembea usiku. Lakini sio hilo tu ndugu zangu katika imani. Ndege, kuna ndege wengi wanatembea usiku. Na kuna wengine mchana wanalala, wanatembea mchana wanalala, na wengine mchana hawaoni kama mabundi. Kama bundi. Lakini ikifika usiku ndio kumekucha sasa. Ikifika usiku ndio kuna kumekucha. Kwa na fundi wangu mmoja ananiambia, ukitaka mapopo yale yasiingie nyumbani kwako, hasa kwenye nyumba yako, kule kwenye dari kule, washa taa, weka taa ile iwake. Popo akiingia mle akiona taa anakimbia. Mwenyezi Mungu anaapa walaili wama wasaka, na Mwenyezi Mungu kauapia usiku wama wasaka, na vile vinavyopatikana katika usiku. Wanyama wengi wakali pia wanapatikana usiku, na ndio maana kuna adhkari za usiku, yani adhkari za jioni, adhkari za jioni. Na miongoni mwa zile adhkari unaomba Mwenyezi Mungu, Ninajikinga kwako na shari za usiku huu, na shari za usiku huu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viumbe Mwenyezi Mungu kaviapia, ni vikubwa, vina matukio mengi, lakini pia vina mazingatio mengi. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuchukue mazingatio hayo, tumuogope Mwenyezi Mungu kwa hilo tukio linalotutokea kila siku. Kuna watu wanajua usiku ni kitu cha kawaida tu. La, la, sio kitu cha kawaida. Hebu jiulize, usiku umeingia, mchana ulikuwepo, mchana umeenda wapi? Nini kimeondoa mchana? Alafu sio hilo tu, wakati mwingine chunguza usiku unavyoingia, nani anajua kuwa usiku umeingia? Unashtukia tu usiku umeshakuvamia. Subhanallah. Ndio ile aya yughshi laila nahara yatlubuhu hafitha, yani usiku unaingia kwa uficho sana, yani huwezi kugundua kwamba usiku umeingia. Vile vile asubuhi alfajiri inapotoka, wakati sasa ndo usiku unaondoka, huwezi kuona kwamba usiku ule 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 umetoka au usiku huo umeingia. Hapana, unashtukia tu tayari usiku umeingia. Allahu akbar. Na sio hilo tu ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema wama wasaqa, na vile vilivyomo katika usiku. Ndani ya usiku unaona wadudu ambao wana umeme original kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wale wanaoishi maporini, kuna wadudu unaona wanawaka taa. Hebu jiulize, wanatumia petroli? Hapana. Wanatumia mafuta ya taa? Hapana. Wanatumia diesel? Hapana. Wanatumia nini? Hapana. La ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, mazingatio makubwa watu wazingatie kwa kweli. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu akaendelea walqamari idha ittasaq. Kisha Mwenyezi Mungu pia kaapia mwezi, kawapia mwezi, ai wa aqsama Allahu, na Mwenyezi Mungu ameapia bilqamari na mwezi, idha ijtamaa wa tamma wa sara badran, pindi unapojikusanya na ukakamilika ukawa ni raundi iliyotimia yote. Kuna vitu vingine ndugu zangu katika imani Mwenyezi Mungu katuwekea kwenye maisha ili tuweze kujua nani Mwenyezi Mungu. Angalia mwezi unapotoka, unatoka ni kausi kama upinde hivi. Kisha unakuwa ule mwezi, unakuwa mpaka unakamilika. Ule ukikamilika unaitwa Badr. Na ndio maana kuna zile kuna Lailatul Badr. Ule Lailatul Badr ni usiku ambao mwezi ambao unakuwa ule mwezi unakesha maana yake. Sasa ukiangalia ukichunguza unakuta huwezi kujua kwamba ule mwezi sasa hivi ule umepana, umepanuka, umekuwa mkubwa, umefanyaje. Hakuna. Na vile vile unapokuwa umekamilika unaanza tena kupungua, unapungua mpaka unarudi kuwa ni kausi moja. Hii hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameiapia kulingana na muujiza mkubwa ulioko pale. Kwa hiyo kwa Muislamu mwenye akili anatakiwa afuatilie, azingatie. Kisha hivyo viapo vyote majibu yake ni nini? Latarkabunna tabaqan an tabaq. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Ai maana yake latarkabunna ayuha nnas halan ba'da halin, hakika ninyi mnaumbwa kwa hatua baada ya hatua. Yani sio tu mtu katika tumbo la mama yake anakuwa tu ni mtu. Mnaumbwa kwa hatua baada ya hatua. Latarkabunna tabaqan an tabaq, yani katika kuumbwa katika matumbo ya mama zetu tunaumbwa kwa awamu baada ya awamu, kutoka toni la maji kwenda kwenye toni la damu, kisha kwenda kwenye nyama, kisha kupulizwa roho, kisha baada ya hapo kutolewa katika tumbo la mama, baada ya kutolewa katika tumbo la mama kunyonyeshwa, baada ya kunyonyeshwa kula, baada ya kula kukaa, baada ya kukaa kutambaa, baada ya kutambaa kuanza kusimama dede, baada ya kusimama dede kusimama sasa vizuri, baada ya kusimama vizuri kupiga hatua, baada ya kupiga hatua kutembea, kutembea, kukimbia, kukimbia, kisha tunarudi tena tunakuwa kama watoto wadogo, hatuwezi tena kutembea. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, ni mafundisho makubwa sana. Kisha sema famalahum la yu'minun. Sasa haya yote hayo niliyotoa, viapo vyote nilivyovitoa, ukumbusho wote huo nilioutoa, kwa nini hawaamini? Famalahum la yu'minun, kwa nini hawaamini sasa? Ai famali haulai lkufar, wana nini hao makafiri hawa? Waona mtu apigia magoti sanamu, waona mtu apigia magoti msalaba, waona mtu apigia magoti mkisi na masanamu na mizimu, Waona mtu apigia magoti kaburi, mtu aenda makaburini kwenda kuomba. Nendeni mkaone huko Mamburui, nendeni mkaone wapi huko ibada za makaburi, watu wanaomba watu waliokufa. Nendeni mkaangalia mashia huko katika miji ya Qumu na Karbala, watu wamefanya ni hija kwenda kuwaombea watu waliokufa. La ilaha illa Allah. Nendeni katika nchi za Afrika Magharibi, kuna msikiti huko Senegali na sehemu zingine, kuna makaburi ndani yake, watu wanafanya ni hija kwenda kuwaomba watu waliokufa. Mungu anasema fama lahum la yu'minun. Kwa nini sasa waamini? Kama mimi nimefanya hayo yote niliyosema, wataamini lini kama haya mambo hawajaweka katika itibar, katika kichwa, wakajua uwezo wangu, wakajua mimi nani, wakajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yanayowazunguka, kwa nini wasijue mimi kwamba ndio Mungu peke yangu? Kwa nini wasiniabudu mimi peke yangu? Subhanallah, ndugu zangu katika imani, akili zetu sijui zimepeleka wapi. Wewe wallahi, uenda kumwomba mtu aliyekufa, anahitaji wewe umuombee yeye, alafu wewe ndio unaenda kumwambia baba, tumekuja, mtoto wetu hajaolewa, mtoto wetu. Subhanallah, ni mtihani ndugu zangu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kwa nini hawa hawaamini? Fama lahum la yu'minun, kwa nini hawaamini? Wa idha quria alaihimul Quran la yasjudun, pia wakisomewa Qur'ani hawasujudu. Wakisomewa Qur'ani wakaelezwa hukumu za Qur'ani, ama amrisho yaliyomo humu, hawasujudu, hawaswali, hawafanyi ibada. Na hili neno la yasjuduna, Waislamu, nendeni mkaangalia kwenye Biblia, mtakuta kwamba maandiko yanaeleza ibada za manabii wote waliotangulia walikuwa wanasujudu. Nendeni mkaangalia kwenye Biblia. Biblia inathibitisha Yesu au Isa alayhi salam ibada yake alikuwa anaingia misikitini kama desturi yake, anaanguka kifudifudi na anasujudu. Wewe unaenda kupigia magoti msalaba, uliambiwa Yesu alisujudia msalaba? Kuna watu wanaenda kufanywa makanisani, wanapakwa masizi, wanapakwa sijui vitu gani. Vyote hivi Waislamu, ndugu zangu, tumepewa akili tuitumie. Someni Biblia, angalieni maandiko, angalieni mitume wakina Ibrahimu baba wa imani, wakina Ishaka, wakina Yakobo, wakina Yusufu, waliswali vipi? Waliabudu vipi? Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba ibada yake ilikuwa ni kusujudu. Sisi magoti tunayatoa wapi? Maandiko mengine yametengenezwa ikiwa kwamba goti litapigwa na Yesu kasujudu, tufuate goti litapigwa, tufuate Yesu aliyesujudu, Waislamu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wale watu waliokafiri kazi yao wao ni kukadhibisha haki na kuipinga haki na kuikataa haki na kutokufuata yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kazi ya makafiri. Na wallahi ndugu zangu katika imani, hata uwe Muislamu kama hufuati sheria inavyotaka, Qur'ani inavyotaka, sunna inavyotaka, dini ilivyoamrisha, bado utaambatanishwa na huku kwenye ukafiri, kukadhibisha. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema wallahu a'lamu bima yu'un, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi, anajua yote. Ai wallahu, na Mwenyezi Mungu a'lamu, ndiyo mjuzi, bima tahwihi suduruhum, kwa vile vilivyomo katika vifua vyao. La yakhfa alayhi min a'malihim shay'un, hakuna chochote kinachofichikana katika matendo yao, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua. Fabashiruhum biadhabin alim. Sasa mtume na kutuma, nenda kawape bishara ya kwamba watapata adhabu kali iumizayo, lakini hiyo itapatwa na watu wote isipokuwa hawa watu, illa alladhina amanu. Watu ambao hawatapatwa na adhabu ni watu wenye hizi sifa. Kwanza kabisa wamemwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, na mitume yote iliyokuja ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu wala si miungu. Hii sifa ya kwanza, imani hapa. Uamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, uamini vitabu vyake, uamini manabii wake, uamini malaika zake, uamini uwezo wake wa kheri na shari. Vyote hivi ndugu, nguzo za imani sita zote uamini. Kisha illa alladhina amanu wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Imani peke yake hazitoshi. Kama unajigamba Muislamu huswali, Uislamu wako feki. Kama unajigamba Muislamu hufungi, Uislamu wako feki. Kwa hiyo amalu salihat, vitu viwili vinaendana pamoja, muumini na matendo. Lazima umwamini Mwenyezi Mungu na utende matendo mema. Kwa hiyo Waislamu, msiutukane Uislamu kwa sababu ya vitendo vya watu ambao hawajui kwa nini ni Waislamu. Uislamu maana yake ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya ibada na kutenda na kufanya matendo mema.
Lahum ajrun ghairu mamnun, watu hao watakuwa na malipo makubwa ambayo yasiyokatika wala kufika mwisho maisha yao yote duniani na kesho akhera. Kwa muda wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema, watakuwa katika neema hapa duniani na watakuwa katika neema makaburini mwao na watakuwa katika neema huko akhera, neema ambazo hazina mwisho wala hazikatiki. Mpenzi mtazamaji, haya ndiyo yaliyokuja katika Suratul Inshiqaq. Bila shaka utakuwa umenufaika mengi, umefaidika mengi, na hii ni amana imetoka kwetu na imekuja kwako. Kazi kwako sasa. Sisi tumefikisha, taufiki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya maneno katika nafsi zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku taufiki ya kuyafuata, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze pale ambapo tulipokosea, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi kwa huruma zake. Tunasema tukutane tena kwenye kipindi kingine. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.